La mtu. Fanya tena. Kwa mara ya tano, toa nje tena, fanya. Ingiza ndani tena, fanya. Toa nje, fanya. Toa nje, fanya. Toa nje, fanya. Tunakwenda mara ya sita. Vuta ndani, vuta ndani, fanya. Vuta ndani, fanya. Mara ya sita, toa nje. Tunakwenda mara ya saba. Namba ya Mungu, kila kilichoingia kwenye tumbo lako lazima kitoke. Mara ya saba, vuta ndani. Mara ya saba, toa nje. Mara ya saba, vuta ndani. Mara ya saba, toa nje. Mara ya saba, vuta ndani. Mara ya saba, toa nje. Toa nje kwa mfululizo sasa. Toa nje, toa nje. Fanya. Toa nje kabisa. Toa nje. Kila mmoja anataka nione anashughulika. Kila mmoja anataka nione anashughulika. Toa nje. Kuna wengine, kuna mambo kama nyoka. Utasikia natoka wakati unatoa nje, gusa kitovu chako. Gusa kitovu chako wakati unatoa nje. Toa nje, toa nje, toa nje, toa nje. Toa nje mara moja, toa nje. Toa nje, jina la Yesu. Toa nje, kuna kitu kinatokea. Toa nje mara ya kwanza, toa nje. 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 Watu wanatapika nyama. Watu wanatapika nyama. Naona vitu vinatoka vilivyolishwa. Toa nje. Toa nje. Toa nje.
Mwachie, mwachie atandikwe. Aliye na jini ndani yake mwachie, mwachie tumtindie. Atandikwe leo. Wewe jini toka. Atandikwe leo. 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 Wewe roho ya nyoka. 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 Tandikwe leo. Tandikwe leo. Tandikwe leo. Fire! Final, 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 final. Fire! Jesus. Jesus. Kila agano. Kila agano. Kila agano. Kila agano. Kuna kitu Mungu ananiambia ya kwamba ulilishwa na hicho kitu kimekaa zaidi ya mwaka ndani ya tumbo. Wakati nimegusa tumbo lako, kuna kitu kinatokea. Fire! Jesus. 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 Fire! Fire! Kila mguso uguse maisha yako. Kila mguso uguse maisha yako. Kila mguso ubadili historia. Ubadili historia. Fire! Holy Ghost. Kuna vitu naviona ndani ya mwili yako, na hivi vitu vimekuwa ni mateso, lakini Mungu ananiambia kuanzia leo historia yako inabadilika. Fire! Na kuita Jehova wewe udumu wa kuaminiwa. Hao wanataja farasi na hao wanataja magari, lakini sisi tunalitaja jina lako. Leo tunaingia kwenye agano jipya. Agano lolote lililokuwa linatenda kazi ndani yetu, leo agano hilo halitachukua nafasi. Tumeshinda na zaidi ya kushinda. Wewe ni Baba, hatuwezi kukulinganisha na kitu chochote. Wewe udumu wa kuaminiwa, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Hakika hapana kama wewe. Tunakupenda Yesu, tunakupenda Mfalme. Gusa maisha yetu katika jina la Yesu. Tulia kabisa ukiwa umeinua mikono yako, fumba macho yako. Niite mtu mmoja. Mtu mmoja uko katikati ya watu hapo, tena mstari wa katikati. Wewe unasumbuliwa na kitu kinaitwa ndoto mbaya. Unaota waliokufa, waliokuacha miaka mingi wakafa, lakini kila wakati unaota, unapoota zile ndoto unasikia mfadhaiko. Simama hapo hapo mlipo, sogea karibu, katikati hapo. Na zile ndoto zimekutesa, zile ndoto zimekutesa, na hiyo nguvu ya Mungu inawagusa. Ulikuwa ufe lakini hutakufa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Msaidie binti huyu, naiona mauti na ni mjamzito. Naona kitu kama roho ya mamba. Toa! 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 Kuna kitu kinakugusa mwanamke, kuna kitu kinakugusa mwanamke na kutenganisha na hiyo mauti. Wale ambao wamekuwa wakikuita katika roho hiyo ya kimapepo, leo nakutenganisha, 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 leo nakutenganisha. Jesus. Haitakuwa kama alivyokuwa amekusudia. Kiumbe chako kitakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Mweka chini. Haitakuwa, Jesus mighty name. Haitakuwa vile adui aliwaza, haitakuwa vile adui aliwaza, haitakuwa. Wewe nakuona ni kama umekalishwa kwenye jeneza na watu wanalia na kuomboleza. Hii ni mitego ambayo adui wanaifanya ili kuweza kuharibu maisha ya watu.
Lakini Mungu anakutoa kwenye lile jeneza katika jina la Yesu Kristo. Leo namfungua mtu huyu, toka mahali ulipopelekwa katika jina la Yesu. Toka mahali ulipopelekwa, mahali pa kimapepo, ukawe salama. Mtu mmoja ukiwa nyuma, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mashemasi wangu, panda viti vyenu, alafu watu watulie kabisa kwenye uwepo. Angalia kwenye madhabahu, sema Yesu, niguse tena. Kuanzia sasa nahitaji mguso wako, nahitaji mguso wako. Uniguse Yesu, uniweke huru. Ukiwa umesimama hapa, ninaona watu kama watatu wamekuzingira na wanasema huyu ni wa kwetu, hatuwezi kumwachia. Ndivyo, na mikononi mwao wana vitu kama pingu. Zile pingu tayari wamesha kuzichomeka kwenye mikono yao, na pasipo wewe kujua, mara nyingi wamekuwa wakikuchukua kwa njia ya kimazingara, wamekufanyisha kazi usizozijua, na kwa sababu hiyo umetumika pasipo kujua. Katika ulimwengu wa roho naona ukiwa umefunguliwa hapa, lakini wakikuvizia mahali wakufunge, watatu wa kustenda ya kwamba lazima tumchukue. Ninachokifanya masaa haya, naagiza ule moto ambao hauwezi kuruhusu kitu chochote kifunge maisha yako. Na huu moto wakati unatembea utasikia kama unapaa juu, halafu unarudishwa chini. Itakuwa ni ishara ya kwamba Mungu anakuweka huru mbali na vifungo. Chochote kile kilichokuwa kinaendelea katika maisha yako, kuanzia sasa hayo maagano yanaharibiwa kwa kazi ya msalaba. Wakati unanisikiliza, fumba macho yako, utasikia ile nguvu itakufunika. Yesu wa msalaba, come on. Yesu wa msalaba, Yesu wa msalaba. Masaa yana dakika hii, naomba udhihirishe uweza wako. Wale wote walioweka vikao ya kwamba wanamfunga binti huyu ili aendelee kukaa chini ya utumwa, kwa mamlaka ulionipa Yesu, namfungua sasa, namfungua sasa. Moja, wanapigwa mbele yako. Moja, Jesus. Moja, Jesus. Moja, moja. Kuna mguso wa kimungu nauona. Mbili. Namba tatu utasikia unazungushwa. Namba tatu, fire. Holy Ghost. Fire. Fire. Toka kwenye minyororo yao. Toka kwenye minyororo yao. Toka kwenye minyororo yao. Funguliwa, toka kwenye minyororo yao. Toka kwenye minyororo yao. Toka kwenye minyororo yao. Weko huru leo. Moja, weko huru. Mbili, weko huru. Tatu. Nguvu ya Mungu ikufunike. Pigia makofi Yesu mazuri. Bwana akashughulike na wewe kuanzia sasa. Inua mikono yako juu. Sema Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Kuanzia sasa mateso hayatarudi tena, hayatarudi tena, kwa jina la Yesu, amen.
Hayatarudi tena kwa jina la Yesu. Amen.
Enda kaka, wewe unasikia unawashwa katikati ya vitanga vya mikono yako. Ule mwasho unakuwa ni mkubwa kwenye vitanga vya mikono yako, na unapowashwa kwenye vitanga vya mikono yako huwa unasema kuna fedha inakuja, lakini namna ya jini inaruka kwenye mikono yako. Na tangu ulipoanza kuwashwa haujawahi kuona kitu chochote. Unawashwa tu, unabaki ukiwashwa, unafikiri kuna siku utakamata kitu, lakini ni pepo fulani, jini la ufilisi limekaa kwenye mikono yako. Mtu namna hiyo, njoo, njoo ufunguliwe. Jesus, Jesus, Jesus. Watumishi wa Mungu, mnaweza kuona namna ilivyo. Watu wanateseka, wanatamani kumwona Bwana. Mikono yenu itakuwa ni mikono inayoshika vitu vinavyoshikika. Mwasho huo ni mwasho wa kipepo unaosababisha hasara.
Kila wakati unasikia kuwashwa, lakini hauoni chochote katika mikono yako. Zile ni roho za majini zinakaa kwenye mikono ili kuharibu mikono yenu isiweze kushika kitu chochote. Mungu ananiambia wakati napokwenda kwenye ibada ya kuwapaka mafuta, kuna vitu vitatokea. Na hivi nisaidie hapo, hawa wapate upendeleo kwa dakika moja. Please niletee mafuta hayo. Dakika moja, natumia dakika moja, niletee mafuta hayo. Kuna kitu kitatokea kwenye mikono yenu. Kuna kitu kitatokea kwenye mikono yenu. Ni nini hapo? Haraka sana. Sikiliza binti, tazama uso. Mipango, lakini mipango isiyokuwa na matokeo. Siku zote umekaa kama yatima, lakini kumbe si yatima. Maisha yako yamekuwa ni maisha ya machozi, hauoni chochote kinachoweza kuleta matokeo. Lakini Bwana ananiambia kuna historia yako inabadilika. Kuna vitu vipya vinatokea. Wale waliokuwa wanasema haitakuwa, Mungu anakubadilisha historia. Tazama usoni mwa mikono yako, historia inabadilika. Ndivyo Mungu anavyofanya. Huwa ana tabia ya kutubadilishia kitu kinachoitwa historia mbaya, anatengeneza historia mpya. Wewe ni wa Mungu, na hivi ndivyo Mungu anavyosema. Kile kitu kilichokuwa kinakaa ndani yako naona kinaondoka. Ni namna tu ya jini fulani ambalo limevuruga maisha yako siku nyingi. Katika jina la Yesu Kristo, wewe jini, mwachie binti huyu. Toka mahali uliposhikilia. Toka mahali uliposhikilia, achia maisha yake akawe salama. Sikiliza mwanamke, hii itakuwa ni siku yako ya mwisho ya kukombolewa. Kuna watu wanakuvizia majira ya usiku, na saa zingine unakuwa hujui kama wamekuja. Wanapokuvizia kuna vitu wanafanya kwa ajili ya maisha yako, na siku zote umestruggle sana, lakini hauoni matokeo ya kustruggle. Hii ni namna ya vitu vilivyokuwa vinaishi ndani yako. Wakati umefunguliwa, kuna kitu kimoja kimebaki upande wako wa kulia, na hilo linaitwa ni jini linalosimamia watu wasiingie kwenye mafanikio. Hilo jini naliona upande wako wa kulia. Sasa sikiliza kinachotokea. Nguvu ya Mungu inakugusa ukiwa umesimama kwenye madhabahu. Utasikia pale kwenye ubavu wako kama kuna mguso fulani unakugusa, na hicho kitu utasikia kinakuachia katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu, nguso lako Yahweh, nguso lako Jehova juu yake, nguso lako Yahweh juu yake, nguso lako Yahweh. Moja anakuja mfalme wa amani. Ile fire inagusa mwili wako, ile fire inagusa mwili wako, ile nguvu ya Mungu inagusa mwili wako, ile nguvu ya Mungu inagusa mwili wako, inagusa mwili wako. Funguliwa sasa, inagusa, inagusa, kile kitu kinaondoka, naona kinaondoka, naona kinaondoka, naona kinaondoka. Ondoka sasa, na kuamuru ondoke. Hautakaa leo, hautakaa leo, toka kwenye mwili wake. Hautakaa leo, hautakaa leo, hautakaa leo, hautakaa leo, hautakaa leo, hautakaa leo, nakusemesha, hautakaa leo, hautakaa leo, hautakaa leo, hautakaa leo, nakusemesha, hautakaa, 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 hautakaa. Huwezi kukaa kwa nguvu hii, hauwezi kukaa. Leo ni mwisho wako kukaa ndani ya mwanamke huyu. Leo ni mwisho wako. Leo ni mwisho wako kukaa ndani ya mwanamke huyu. Leo ni mwisho wako Jesus. Leo ni mwisho wako. Leo ni mwisho wako Jesus. Leo ni mwisho wako Jesus. Mwinue tena, mwinue tena, mwinue tena. Kuna kitu naona kinamwachia. Leo ni mwisho wako. Leo ni mwisho wako kukaa ndani ya watu hawa. Leo, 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 leo. Leo ni mwisho wako. Leo ni mwisho wako wewe. Leo ni mwisho wako. Leo ni mwisho wako. Leo ni mwisho wako. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Na kuwasha. Na kuwasha leo Jesus. Na kuwasha leo. Fire. Piga makofi mtakatifu Yesu. Haitatokea tena. Majina yako yatakuwa ni majina ya Mungu. Kila kazi za adui ndani yako zimeharibiwa.